Siku zilivyozidi kwenda ndo kama nilivyokuhadisia. Sasa ndo hapo siku hiyo shemeji akawa anataka tena. Kutani alivyoingia ndani alinikuta na boxer tu. Alafu isitoshe mimi ni mdogo wake, alafu na shemeji yangu alikuwa, shemeji alikuwa yuko ndani ambaye ndo mke wake.
Hello, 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 Perfect Bongo. Ni mimi Mo Junior katika Kipaza. Leo nimekuja Manzese katika mfululizo wa stori mbalimbali ambazo kila siku tunaendelea kukupatia. Na leo tumekutana na kijana ambaye umri mdogo lakini amepitia mambo mengi sana. Utajiuliza kwa nini? Tutaenda yote kutueleza yeye mwenyewe kwamba amepitia nini na nini kadha wa kadha, ili apate mimi na wewe tupate kujua na kuelewa. Tuambie unaitwa nani na imekuwaje kuwaje mpaka haya yote akakukuta kwamba shemeji, ulitembea na shemeji mpaka kaka yako akaweza kufanyia yote hayo.
Kwa majina mimi naitwa Hamisi. Yani kuhusu mazingira leo nikuta mimi ni mazingira ambayo bro mimi siwezi hata niseme. Yani nikisema niyazungumze naona utanirudisha machungu yangu sana.
Ndio.
Kwa sababu
Ongea tu taratibu, ongea.
ni mazingira ambayo yani sijui hata ni yani bro unavyoniona hapa cha kwanza. Yani sielewi hata naishi wapi, sielewi nalala wapi kwa sababu ya hayo matatizo. Lakini kwa kuwa wewe ni mtangazaji, nitayaongea ili kusudi awafikie, kama kunisaidia waweze kunisaidia. Mimi bana, story yangu inaanzia palikuwa ni 2020. Kakaangu aliweza kunipokea Dar es Salaam, yani aliweza kunichukua mimi nije kuishi Dar es Salaam.
Au ulikuwa unatoka mkoa gani?
Mimi ni mkazi wa Kigoma. Alivyonichukua bro, nikaja Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam, sikatai bro alinisaidia mengi, tumefanya mengi. Lakini katika kufanya yale mengi, kwa bahati mbaya bro wangu alipanga chumba na sebule, mimi nikaa nalala sebuleni. Na bro wangu alikuwa mimi ameoa. Katika kuoa sasa alikuwa ameoa, kuna mwanamke ambaye yani alikuta ananipenda, alafu ni shemeji yangu. Yani alinionyesha mitego ya kila aina, lakini mimi nikaa namkatalia. Namwambia wewe utabaki kuwa shemeji yangu na umeshaolewa. Siku zilivyozidi kwenda, shemeji yangu kuna kitu alinilaghai, kuna kitu alinifanyia. Na kile kitu nilivyokifanya sikujua, nilijikuta nafanya tu. Nimefanya tu, nimefanya, nimejikuta nilivyofanya kile kitendo alichonifanyia mimi sikuelewa, nikajikuta nimezama mazima kwa shemeji.
Yaani umezama ukimaanisha ulizama katika mapenzi yake ama ulifanya naye mapenzi?
Nilifanya naye mapenzi. Na katika kufanya naye mapenzi sijui kama sijui alinifanyia nini na sijui kilichotokea ni nini, maana nijikuta nampenda. Na nijikuta mimi mwenyewe yani nimezama kwake. Sasa siku zimeenda zimeenda, ndo sasa siku hiyo ambayo ndo kaka alipokuja kutufumania.
Na wakati huo kaka yako alikuwa anajishughulisha na kazi gani labda?
Kakaangu alikuwa ni muuza nguo mtumba, yani alikuwa anauza Karume pale.
Kwa muda mwingi alikuwa yupo kazini.
Muda mwingi alikuwa yupo kazini, maana alikuwa akitoka asubuhi anarudi jioni saa 1, saa 2, sometimes anachelewa hadi saa 3.
Na wakati huo wewe haukuwa na kazi yoyote, ulikuwa unakaa nyumbani tu.
Wakati huo ndo nilikuwa nakaa nyumbani tu, kaka akiwa ananiambia nakutafutia kazi mdogo wangu, nikipata nitakupa.
Ndio, tuendelee, ikawaje sasa?
Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, naikumbuka vizuri tu. Sasa siku hiyo kama yani sijui ni kitu gani ambacho kilichotokea, yani nakumbuka manake kuna siku nilikuwa shemeji ameniita akawa ameniambia kwamba mchumba, maanake alikuwa ananiita hadi mchumba, mme, vitu vyote alikuwa ananiita wakati ni shemeji yangu.
Yaani wewe mara ya kwanza labda ulichukulia kama utani tu wakati ya shemeji na shemeji yake.
Yani unajua bro, mimi nisikufichi. Kilichoniponza mimi nahisi ni yale matani matani yangu. Kuna matani nilikuwa namtania sana. Sasa ndio kilichoniponza mpaka ikafikia jukumu mimi la kuja kwa yani akaona sasa ile kitu ni kweli. Umeona? Sasa siku zilivyozidi kwenda ndo kama nilivyokuhadisia. Sasa ndo hapo siku hiyo shemeji akawa anataka tena mazingira, yeye akawa anataka tena.
Sasa siku hiyo mimi, unajua sikuwa tatizo ulijui. Na wewe tayari ushazoea, unaona kabisa mnafanya fresh na mambo yanakuwa ni fresh kabisa, mnamaliza. Sasa siku hiyo shemeji alikuwa anataka tena. Alafu muda alikuwa anautaka yeye ni muda ambao yani hatuwezi kujua kama kaka atakuja. Sasa siku hiyo tumeingia ndani kila kitu, tunasikia mlango unagongwa. Mimi kwanza nikashtuka. Kwanza cha kwanza aliniondoa hofu, akaniambia ah, huyu atakuwa jirani kwa sababu unajua kakako hawezi kuja saa hizi. Nikawa na ule uhuru, unajua yani na ule uhuru kabisa kusema ah, kwa kuwa kakaangu mwenyewe najua anakujaga saa 1 saa 2, na kuja kuangalia saa hizi saa 8 mchana anakuja, yani atakuja kujaje? Na kakaangu ana tabia moja, akishakuja ni moja kwa moja yeye anazamaga ndani. Anaga ile tabia yani hata mke wake akiwa yuko ndani akimfungulia kwamba aanze kwamba akae sebuleni hivi na lazima azame kwanza ndani. Sasa yani siku hiyo kwanza mimi yani kilichonikuta ni alivyoingia ndani alinikuta na boxer tu. Alafu isitoshe mimi ni mdogo wake, alafu na shemeji yangu alikuwa, shemeji alikuwa yuko ndani ambaye ndo mke wake.
Ndio.
Mimi kusema kweli bro, sikufichi. Bro alichonifanyia, japokuwa kweli mwanamke wanasema anauma,
Ndio.
lakini alinifanyia ni jambo nzito sana. Ni jambo ambalo nikisema nilitaje bro, bora tu niongee shortcut ili kusudi yasije katokea makubwa. Kwa sababu mimi najua nyewe ni media, naweza nikaongea hivi yakaja akawa makubwa, bro wangu akaanza kutafutwa, na mimi sitaki kitu kama hicho. Mimi nataka tu niongee ili kusudi uchungu ulionipata siku ile, hata kama ni ndugu na hata kama kakufumania na mwanamke, hawezi akafanya kitendo kama kile.
Ndio. Wewe hapo ongea kabisa kiutaratibu kabisa, kwa sababu mimi na mtazamaji tunataka kufahamu na pia tunataka kujifunza kwa yaliyokutokea wewe. Sisi tunataka kujifunza na kupata elimu nini na nini tufanye katika hii dunia. Pole pole.
Kaka siku ile alinishikia kisu
Ndio.
akadirisi kabisa kukipeleka, yani kama Mungu niliwahi kukishika. Yani kaka alikuwa ashataka kuniua, na kauli alizoongea mimi bro siwezi nikazisema hapa kwenye media. Na ndio mpaka leo unavyoniona natangatanga hivi, sina pa kuelekea. Alinifanyia yani kitendo alichonifanyia ni cha unyama, na yani kitendo kitu cha kumshikia kisu ndugu yako kutaka kumuua ni kitendo ambacho cha ajabu sana. Ila kuna maneno aliyoongea pale ni maneno ambayo yalinichosha mpaka unavyoona hivi bro, mimi sina hata pa kwenda ni wapi, kwa sababu hilo tatizo, na hadi leo sijui, na hata sielewi mimi hapa sasa hivi nipo wapi. Nazunguka zunguka tu, nimebaki nazunguka na sijui mji.
Kwa upande wako ilikuwa rahisi kiasi gani kutembea na shemeji yako, au ilikuwa ngumu au ni rahisi kiasi gani kutembea na shemeji yako wewe?
Unajua bro, nisikufiche, unapokuwa mwanaume lijali lazima itakutokea tu, kwa sababu mimi shemeji yangu mimi alikuwa anapita na kanga moja huko ametoka kuoga, alikuwa ananifanyia vimbwaga vingi, mara asubuhi kizaka sijui nini, yani kunionesha tu, kunishawishi. Sometimes alikuwa ananiambia si umeme unazingua, njoo chumbani kwangu kuna kitu hivi na hivi, yani ni kunishawishi, mara nikumbatie. Yani paka kuna visanga kibao vilikuwa vinanikuta paka sielewi. Na mimi kuja kuangalia ni mwanaume lijali, na muda unavyozidi unaenda na kufanyia vile, unaumia kisaikolojia, unateseka. Na ndio maana nikakwambia kwamba kuna sometime ilifikia jukumu, sijui kijini gani sikio kilichonivaa, ndio nikajikuta nimelala naye.
Na kwa upande wako wewe haukuwa labda na ile shauku, kaka akija nimueleze hiki anachonifanyia shemeji, au kulikuwa kuna nini, kaupinzani gani kanatokea?
Mimi nilikuwa na ushauku huo wa kumwambia kabisa, mimi nikija kaka nitamwambia unachokifanya, lakini ananiambia wewe ukisema utahama kwenye mji na nitakupa kesi kwamba ulikuwa unanitaka kunibaka. Kwa hiyo kuna kauli alikuwa anazoziongea shemeji mwenyewe paka ananifunga mdomo, najikuta siwezi kujitetea. Umeona?
Kwa hiyo kuna vitu vingine mimi nilikuwa shemeji ananiambia sijui mara ukimwambia kaka yako takwambia sijui umenibaka, sijui maneno kibao ameongea shemeji. Sasa ukija kuangalia kwa kauli anazoongea shemeji na mimi, na ukija kuangalia mimi mwenyewe ni mwanaume nilijali, na sawa nilifanya ni makosa yale. Lakini bro nisikufichi. Yaani kilichonikuta mimi, yaani sijui hata nisemaje bro wangu. Na ndio maana hata leo naliongea hili swala ili kusudi watu wajue kwamba kuna sometime wenyewe shemeji zetu hawa sio wazuri. Ashanigombanisha sana kaka yangu, na sina formula yote, sijui naenda wapi. Na sijui hata shemeji yangu kuwa anafanya ni kwa sababu siku nilivyotoka nilitoka nilikuwa ni kibati, afu alikuwa ameshika kisu, afu kaka na hasira, afu kanifukuza yani na kashika kisu, na hadi leo na hivi ninavyokuambia bro, sielewi kilitokea nini. Yaani sielewi kabisa. Kwa hiyo ndo nazidi kuchanganyikiwa. Yaani sielewi kama alimfukuza, sielewi kama alimfanya chochote, yani hata sielewi, maana alikuwa ameshika kisu afu amekasirika. Na bro wangu mimi namjua, tumezaliwa pamoja, baba mmoja mama mmoja. Namjua vizuri kaka yangu. Yaani ngoja hapa sielewi na yaani
Kwa upande wako labda haukuwa na moyo wa kujirudi, yani kwa mfano kaka nisamee kweli nifanye hivi na hivi na hivi,
hivi bro, yani unafikiri mimi nikianzia wapi? Yaani pa kuanzia mimi nimwambie kaka, yani kwa jinsi nilivyotoka pale. Yaani ningeanzia wapi kumwambia?
lakini yule ndugu yako huenda angekuelewa.
Na sijawahi kujaribu hivyo, na sidhani kama nitakuja kujaribu hivyo, kwa sababu kitendo nilichokifanya sio kizuri. Na ukija kuangalia amekufuma chumbani kwake na mke wake, na amenishikia kisu, yani pale palikuwa nisingekizuia, nilikuwa amenichoma. Sasa elewa hapo utajirudije? Yaani utarudi vipi hapo? Hata mwenyewe unaweza kunisaidia, mtu ameshachukua kisu anataka kukuua, wewe utajirudi vipi? Yaani hapo ndo nilipochoka. Na ndio maana mpaka sasa hivi sielewi. Umeona?
Ndio.
Yaani ndio hivyo bro, yaani wewe acha tu. Yaani napitia matatizo ya hatari. Yaani tuseme yani sijui nimekosea mwenyewe, yani sijui ni yule mwanamke ndo kakosea. Ila mimi kila mara nikikumbuka bro kauli zake za yule mwanamke ndo mpaka leo mimi nachoka.
Vishawishi.
Vishawishi vyake.
Na mpaka sasa hakuna labda mawasiliano yoyote kutoka Kigoma, labda kuongea na simu kwa wazazi kuambia. Kwa hiyo kwa sasa unaishi maisha gani? Kwa sababu mara ya kwanza uliletwa mjini na kaka, sio? Na sasa hivi kaka haupo naye, maisha yako unaendesha vipi kwa sasa?
Bro, maisha yangu mimi ya sasa hivi na maisha magumu sana. Kama nakumbuka jana nililala sehemu moja hivi, palikuwa kuna kibaraza, sikumbuki ni wapi, ila hata jana yenyewe yaliyonikuta yani ni makubwa sana, kwa sababu mimi popote kambi, yani mimi popote mimi nalala. Na matatizo kama hayo ya usiku kukutana na wauni nini yashanikuta sana. Yani nishakutana na wauni wengi sana. Umeona? Kwa hiyo yani mimi bro nisikufichi, sina kambi yoyote, yani sina sehemu yoyote ya kusema nitalala tangu hilo tatizo limenikuta. Sina kambi, yani sina sehemu ya kulala, popote pale mimi nalala. Yani mimi ikiwezekana hata hapa niliponikuta leo naweza nikajikuta nazunguka nikaja kulala hapa.
Na huna mawasiliano yoyote yani na nyumbani, labda Kigoma ulipotoka?
Mawasiliano na nyumbani sina. Manake kipindi tatizo lilipotokea ndo nilipoacha mawasiliano yangu pale pale nyumbani nilipokuwa nakaa. Sababu nilitoka ile vuvu ba nikakimbia. Kwa hiyo mawasiliano yangu yote niliacha pale kwa bro. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijaongea na watu wa nyumbani Kigoma na sijaongea na mtu yoyote. Nipo tu nazunguka. Kwa hiyo hapo hata mimi bro yani sielewi, yani nipo yani ndo kama hivyo ninavyokuambia kwamba maisha yenyewe yani shida tu ni hiyo kuhusu shemeji yangu.
Ndio. Na unawashauri nini vijana ambao wanapitia situation kama yako? Kwa sababu mambo yaliyokutokea wewe, kuna watu ambao yanawatokea bado yanaendelea kuwatokea na yatazidi kutokea. Unawashauri nini kwamba mambo kama yako yanavyotokea, wao wanafanya nini au wanafanya kitu gani na kitu gani?
Cha kuwashauri mimi, cha kwanza nilikuwa nawaomba sana sana Wasiingiwe na tamaa kimwili, yani wasiingiwe na tamaa kabisa, kwa sababu hizi tamaa sio nzuri. Mimi ujue kwa staili nyingine, kwa sababu mimi pale za kujiona na makosa ni mimi, lakini sometimes kuna vitu vinakuja ushawishi. Sasa ule ushawishi kwa kitendo kimechonikuta mimi, hata ukimkuta mtu mwingine, naomba asiwe kama mimi, yani ajikwamue kabisa, ikiwezekana hata amwambie kaka yake mapema. Maanake mimi nimechokuja kugundua sasa hivi mpaka naishi mtaani na hangaika hivi ni kwa sababu hayo. Sababu hayo yalionikuta. Kwa hiyo yani kama ana uwezo, kama yanamkuta masuala yameyonikuta mimi, nilikuwa namuomba chonde chonde, bora amwambie kaka yake kabisa, afu kaka yake ataamua nini kuliko kuamua mwenyewe. Alafu sawa, sikatai bro, nisikufiche, ushawishi ni mkubwa. Ushawishi ni mkubwa sana sana. Yaani mwanamke, ndio maana tuliambiwa tuishi nao kwa akili sana, kwa sababu yani mwanamke ni mtu anakushauri sana, yani anaweza kukufanya ni mwenyewe ukajikuta yani. Hasa mimi ndo maana nilijikuta imetokea hivyo, umeona. Kwa hiyo cha kufanya mimi nilikuwa na washauri watu hivyo, nawaomba kabisa Watanzania wote, kwa mtu yote ambaye anajijua kabisa ile tatizo linamkuta na lipo nalo, namuomba kabisa achane nalo, na ikibidi amwambie kaka yake.
Ndio, na ungepewa nafasi moja tu, yani hiyo ndio ikawa nafasi yako moja ya dhahabu, kwamba kaka yako huyu hapa mbele, umwambie kitu gani? Yani umwambie kitu chochote ambacho ungefikiri labda angekuelewa, ungemwambia nini?
Mimi ningemwambia tu kaka yangu, kaka yangu mimi sijakusaliti na sijakufanyia ubaya, japokuwa sasa nisemaje bro, sijui hata nisemaje, kwa sababu ukija kuangalia vitendo vilivyotokea, kwa sababu mimi shemeji nisingelala naye, ningekuwa ninacho cha kumwambia, lakini shemeji nishalala naye na alitufuma chumbani. Kwa ni kitu ambacho yani nikifikiria tu hapo najikuta sina cha kumwambia. Yani hapo labda sijajua, labda kwa sababu si ni ndugu, lakini ikitokea akinisamee pia mimi mwenyewe yani sina shida kabisa. Ila kwa hili tatizo bro mwenyewe unaliona.
Ndio.
Yani unaliona kabisa, kwa sababu yani nikipiga hesabu nikifikiria, yani akinisamee itakuwa ni yani akinisamee itakuwa yani ndio nitakuwa na kaka ambaye sijawahi kumuona, sababu nimefanya tatizo, yani nimefanya kitu kibaya sana. Yani
Anaweza akakusamehe tu, ila kwa sababu hujapata labda nafasi ya kuonana naye, mimi nahisi atakusamehe tu kama wewe ni ndugu yake na mambo alishapita, anaweza akakusamehe.
tamshukuru Mungu. Tamshukuru Mungu pia, na Mungu atakuwa amemuongoza ili aweze kunisamehe, kwa sababu ni jambo ambalo kwa kikawaida hapo ndo udugu unakuwaga unavunjika, kwa sababu nisikufichi, hakuna anayeuma sana kama mwanamke. Mke anauma sana. Isitoshe atakuja kufikiria mwenyewe, atakuja kuangalia, ataona yule ni mdogo wangu, damu moja, anaweza kunisamehe. Na kokote kama ananisikia, ananiona, yeye asiwe na hasira, naomba nisamehe, mimi ni mdogo wake.
Ndio.
Hayo yote yani ni vitu ambavyo vinapita, na mimi yani kile kitu siku kwa mwanzo kama nilivyohadisia sikutaka. Yani yule mwanamke ndo alinifanya mimi nijikute nafanya kitu hicho.
Ndio, neno moja kwa mashemeji wote ambao au wakina dada wote ambao wameolewa na wanaishi na mashemeji zao ambao ni watu kama nyinyi na wanafanya vitu kama hivyo, wape neno moja.
Mashemeji wote mimi nilikuwa nawaomba, naombeni muache mazingira hayo. Ona leo mimi nateseka, nanyanyasika kwa ajili ya hili swala limeonikuta. Kwa hiyo naombeni mashemeji wote wawe wana huruma, wakitulia watulie. We kama unajua mume wako ana tatizo, mvute chumbani mwambie. So eti unamuona mumeo ana tatizo, unaanza tena unamuona shemeji mtu, unajua kabisa shemeji mtu atatatua ile tatizo. Hamna, ndio unazidi kutengeneza tatizo. Mimi nilikuwa nachowaomba tu shemeji wote, nilikuwa naomba waache masuala hayo. Na waache kabisa kuanzia leo, waache kwa nani mashemeji ovyo. Yaani waache sana kupatapata mashemeji kuwafanyia mambo kama aliyonikuta mimi.
Na katika vishawishi hivyo, labda shemeji yako alishawahi kukwambia kaka yako ni mdhaifu labda, au ana ugonjwa fulani, au kaka yako afanye amtimizie vitu fulani fulani labda.
Bro, Hey bro, ni mengine ni ya kucheka, ila nacheka huku natamani kulia. Kasemwa mengi sana kwamba kaka yako kimoja chali, kaka yako hajui lolote, kaka yako hajanifikisha kokote. Mimi ningekuwa na uwezo ningekuchukua tukatoroka tukaenda kuishi mbali, ndio alikuwa anachoniambia. Kwa kaongea mengi sana na hayo, yani lazima kwa mtu yote ambaye amemkuta lazima hiyo iwe hata yani mwanamke, mimi nisikufichi bro, mwanamke ukishakuwa unamtekelezea kile alikuwa anachokitaka, kumtukana mume wake kawaida sana, simple. Hata ukimwambia hebu mtukane mume wake mpumbavu, mtukane mume wako mjinga, anakumtukana na hapo hapo live unaona. Kwa ni vitu ambavyo vimetokea sana.
Ndio. Watazamaji, dunia tunapita tu, hakuna kitachobakia. Lakini pia usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ya Perfect Bongo TV ili uweze kupata mwendelezo wa matukio yote hayo na mengine mengi yanakuja. Hadi wakati mwingine, bye bye.